Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu mnaendelea kufuatilia masomo mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni mimi dokta wenu Dr. Sebuse ambaye naendelea kuwapa mambo mazito, mambo makubwa ambayo huwezi kupata mahala kwingine isipokuwa katika chaneli hii. Ikiwa una matatizo yote, umeandamwa na mikosi, umeandamwa na madeni, kila unalofanya katika maisha yako limekuwa haliendi, basi usisite kunipigia simu kwa namba zangu 0763 314206, 0765 840681, 0684150612, ama unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba zinazoonekana hapo. Niwaombe ndugu zangu, hebu subscribe. Subscribe hapo, bonyeza kitufe hicho cha subscribe, bonyeza alama ya kengele, lakini pia like, comment hapo kwamba ni kitu gani unahitaji, au somo lipi unalihitaji, nifanye maboresho gani katika chaneli hii, au kuna kitu ambacho unahitaji kitolewe katika chaneli hii. Basi hebu comment hapo, nitapokea mawazo yako na nitayafanyia kazi. Leo nimewaletea somo kubwa sana, somo adhimu, ili litakwenda kukusaidia wewe ambaye unateswa na wachawi, wewe ambaye unahangaishwa na wachawi, wewe umekuwa ukisumbuliwa na wachawi, umeweka mazindiko ya kila aina katika mji wako. Wamekuja waganga na waganga katika mji wako kwa ajili ya kuweka kinga katika nyumba yako, lakini hakuna mafanikio yoyote unayaona. Sasa Dr. Sebuse leo nimewaletea somo la mti mzito, mti mkubwa wa mnyangala. Maajabu ya mti mkubwa, mti wenye kuheshimika, mti wenye mambo makubwa, mti wa mnyangala katika kupambana na wachawi. Wachawi wamezidi, wachawi wanaroga, wachawi kwa kweli imekuwa kero. Ama we mchawi unanisikiliza hapa, maanake kuna wengine wachawi hapa, unaniangalia mchawi na kunisikiliza, hebu acha habari zako, acha hayo mambo yako unayoyafanya. Hivi weje wewe unakwenda kumfanyia mwenzio ubaya, unamroga mwenzako asifanikiwe, kwa sababu kuna watu ambao desturi yao au kawaida yao ni kuhakikisha wanawaharibia watu mambo yao. Kwa kweli inakera, ni moja kati ya vitu vinahuzunisha sana. Mtu anahangaika katika maisha yake, maskini ya Mungu, anatafuta kwa jasho lake, haibi cha mtu hali cha mtu. Yeye amekuwa ni mwenye kuhangaika kwelikweli. Mwingine maskini ya Mungu ameachwa, ameachwa na mume, mjane, lakini anahangaika kwa ajili ya kujihangaikia katika maisha yake. Lakini anatokea mtu anasema mimi nataka ahangaike huyu. Wallahi ni mtihani sana. Wachawi, acheni habari zenu hizo. Sasa wewe ambao unateswa na wachawi, wachawi wamekuwa wakikuhangaisha katika mji wako, mwili wako umekuwa ni wa kutupiwa uchawi. Sasa Dr. Sebuse nimewaletea dawa mkubwa sana. Mti huu wa mnyangala ni moja kati ya miti mizito, miti mikubwa. Ni mti ambao huwezi kuona kwa hali ya kawaida. Ni mti ambao hauonekani kirahisi rahisi. Mti huu huwezi ukaona. Ukiona mti huu basi ujue wewe una mizimu mikali, wewe una bahati. Ni moja kati ya miti, ili upate kuona kuna dawa unapaswa kuoga, unapaswa kuoga dawa hiyo, ndipo ukaenda polini basi ukauona mti huo. Inawezekana ukatembea katika mti katika poli, kukawa na miti hii mingi ya mnyangala, lakini usione kutokana na uzito au na siri kubwa katika mti huu. Mti huu hauonekani kirahisi, na ndio maana hata dawa yake utakapoitumia wewe, ukatumia dawa yake kuoga, ukatumia dawa yake kujifukiza, ukatumia kupaka dawa yake, hautoweza kuonekana mahala kokote unakokwenda. Ikiwa dawa hii utaweka zindiko katika mji wako, awe mchawi awe mwizi ambaye amekusudia kuja katika nyumba yako kwa ajili ya kuiba au kwa ajili ya kuanga, basi akifika hawezi kuona nyumba, nyumba yako haiwezi kuonekana. Kwa hiyo huu ni moja kati ya mti mkubwa, mti mzito. Huu mti utakapoupanda katika mji wako ni zindiko, lakini pia utakapochukua mzizi wa mti huu ukaweka katika mji wako.